Mwambia mimi kusoma siwezi kabisa. Tena mimi kusoma siwezi kabisa.
Unaweza kufanya biashara wewe? Piga mimi. Pumbavu. Mimi bwana anakera bwana.
Hakuna maisha yasiyokuwa na changamoto.
Babu kabisa nyie. Pia na msirudie tena kurudi hapa nyie. Babu kabisa hawa. Kuja kurekodi nyimbo wenyewe ajabu ajabu. Babu kabisa anakuja kuacha na mambo yenyewe machafu machafu tu haya. Babu. Mimi nakuja hapa kuja studio bila hela, pumbavu.
Ee Mola Mungu nisaidie. I say. Maisha gani haya? Tunaoishi hapa. Yangu umekuja nayo?
Ah, basi umesahau kule studioni pale. Umesahau kwenye studio.
Nimeacha huko eti.
Eh, kwenye studio pale umeiacha nguo yako.
Mimi nikafikiri umeibeba. Sasa kwa tunafanyaje sasa?
Hapana.
Mimi sasa hivi ndo hivyo, shati nilikuwa nayo moja tu.
Kuna nguo nilinunua nikupa rafiki yangu.
Ila mbali nipa nani Jumanne.
Eh. Eh. Utakuwa unavaa hiyo.
Sasa mbona kunikumbusha kwenda nayo studio?
Ah, nilisahau brother.
Lakini ulifanya vizuri kwa sababu ningeacha huko.
Nisamehe. Eh, kwa sababu ilikuwa nzuri sasa zaidi hiyo.
Sasa fanya mikakati.
Ehe. Eti.
Fanya mikakati.
Fanya mchana gani sasa?
Tafute nauli twende Botswana. Eh. Au unaonaje?
Sawa. Waangalie pesa man.
Haya, maisha haya basi. Acha yaitwe maisha. Mimi nahisi tosha kabisa. Yaani katika mawazo yangu yote niliyokuwa nikiwaza,
Basi sioni umuhimu wa kuja duniani, basi sioni kabisa umuhimu.
yaani upeo wa mawazo yangu wote umeishia hapo. Sina janja. Okay. Leo tunakula nini?
Zengo humu kwa kumwaga mwaga maji ovyo ovyo, ona. Au kwa kuwa ya kijiji ndo maana wanaona kama hayana maana. Lakini maji ni msaada, maji ni uhai. Sema tu watu waga hawajui. Wewe dada.
Oh,
Samahani. Samahani for that.
sasa nini?
Samahani. Yes. Yes, okay, chambagala chambagala.
Hebu
Unaonekana msomi sana wewe dada.
ongea shida sasa. Unachelewesha.
Unajua wewe dada kwa muonekano wako tu unaonekana umesoma sana. Sasa bila kupoteza muda, mimi nilikuwa natafuta mke wa kuoa. Umeona bwana?
Yaani unatafuta mke wa kuoa? Kwa hiyo nioe mimi?
Kwa kuwa nimekuona wewe umeniridhisha ndani ya
Hebu acha dharau zako.
dada. Dada samani, dada samani. Kwani mimi na tatizo gani?
Shida nini?
Mimi ni kama wanaume wengine.
Hivi mimi niwe na wewe mwanaume kama hivi?
Mimi ni kama wanaume wengine dada.
Jinsi ulivyo mchafu mchafu yani uko.
I'm sorry for that. Chambagala chambagala, I'm sorry.
Ina maana ulivyo mchafu mchafu namna hiyo uwe naye mimi?
Nimekuambia mimi ni kama wanaume wengine tu.
Kwa hebu niache.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini jamani eh?
Sitaki kelo.
Kwani mimi sio binadamu kama binadamu wengine? Mbona unataka kunisikiliza? Kwa nini unataka kunisikiliza? Kwa nini unataka kunisikiliza?
Sasa shida nini? Ina maana wewe unatafuta eti mke wa kuoa. Mimi niwe na mwanaume mchafu kama wewe?
Sasa mimi kuna tatizo gani hapa?
Hivi una hasi ya kuwa na mwanamke kama mimi? Eh?
Ah, sasa hivi wewe kweli kwani nimechafuka wapi ndugu yangu? Mbona niko fresh tu jamani? Mimi mchapa kazi mimi.
Uko fresh.
Tatizo nyinyi mnapenda masharobalo. Masharobalo hawana hera.
Sasa sikia. Naona nawahi sana na nachelewa je huko tunakoenda, si ndio eh?
Ndio.
Siku nyingine.
Ah, kwa ndo unanimwaga hiki hivyo, unanimwaga hivyo dadangu. Ah, dadangu, na nifikirie basi. Fikirie sawa mrembo. Okay, sawa.
Ah.
Yaani wanawake wengine bana.
Aliyoyasema baba yenu yametosha. Ninachoongezea mimi ni kujilinda sana sana.
Nimekwambia mimi ni kama wanaume wengine tu.
Kwa hebu niache.
Kwa nini unanifanyia hivyo lakini jamani eh?
Sitaki kelo.
Kwani mimi sio binadamu kama binadamu wengine? Mbona unataka kunisikiliza? Kwa nini unataka kunisikiliza? Kwa nini unataka kunisikiliza?
Sasa shida nini? Ina maana wewe unatafuta eti mke wa kuoa. Mimi niwe na mwanaume mchafu kama wewe?
Sasa mimi kuna tatizo gani hapa?
Hivi una hasi ya kuwa na mwanamke kama mimi? Eh?
Ah, sasa hivi wewe kweli kwani nimechafuka wapi ndugu yangu? Mbona niko fresh tu jamani? Mimi mchapa kazi mimi.
Uko fresh.
Tatizo nyinyi mnapenda masharobalo. Masharobalo hawana hera.
Sasa sikia. Naona nawahi sana na nachelewa je huko tunakoenda, si ndio eh?
Ndio.
Siku nyingine.
Ah, kwa ndo unanimwaga hiki hivyo, unanimwaga hivyo dadangu. Ah, dadangu, na nifikirie basi. Nifikirie sawa mrembo. Okay, sawa.
Ah.
Yaani wanawake wengine bana.
Kweli? Lakini utanisamehe kwa yale maneno machafu niliyokutolea. Alafu najua sasa hivi na ujauzito wako.
Una ujauzito?
Ndiyo, na ujauzito wako.
Mi bado sijawa na mpango wa kuzaa sasa hivi dada. Samahani kwa hilo. Naomba tuheshimiane. Sema ukweli wako, hiyo mimba umeitoa wapi?
Leo hiyo nakataa. Si mwenyewe ulinitafuta kabisa na kusema unataka mke. Nimebeba ujauzito wako sasa hivi ujauzito na ukataa. Hivi una akili kweli wewe? Kwa unaweza nanili kwamba wewe ujauzito nimeutoa wapi sasa? Ni wa kwako, tena ni wa kwako.
Sasa
Na utapanga. Utapanga bila kupangia.
hivi nawafahamu watoto wa mjini wewe? Mimi sitaji, sitaki na wala sitaki kuisikia hiyo kauli unayoisema.
Unasemaje? Na nakwambia hivi, utataka.
Sitaki kusikia kauli unayoisema kwamba mimi
Uwe hutaki, uwe unataka, ila nasema mimi jibu hili utataka.
polisi sasa hivi sisi bado wadogo, sawa?
Kama ulikuwa unasema bado mdogo usinge.
Wewe, oya, unafanyaje kwa dadangu?
Umefanyaje? Eh?
Yeye ndio mnachelewa.
Mimi nimefanyaje? Hapa nilikuwa napita zangu tu hapa.
Nyie ndio mnachelewesha masomo dada zangu nyie.
Ah! Ah, wewe, tulia, tulia kwanza, tulia kwanza. Ah. Ah, jamani.
Oya, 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 oya. Aje, aje, aje.
Ah!
Nimkute kaka hapo nje. Sijui nikimuomba ushauri atanishauri. Hii mimba sijui mimi nitafanyaje, baba mama nao hawapo. Sijui atakubali kunishauri.
Mahawala zako wamekupachika mimba hapa, unaona, wala haukumbuki ya wazazi wetu walikuwa wanatuambia tujilinde, na nilikukanya sana sana, nikakwambia kwamba mdogo wangu soma shule. Pole sana mdogo wangu, sikutarajia haya, lakini amekuwa sasa, mimi nitafanyaje?
Sawa kaka, nakuomba unisamehe.
Ninakuelewa mdogo wangu, na hiyo kitu ambayo umeipata si kwamba mwisho wa maisha yako.